Halo?
Yes, habari ndugu yangu.
Mzuri.
Wewe ni Bwana James eh?
Mimi ndio Bwana James.
Bwana James, ulikosana na mke wako lini?
Last year mwezi wa 7.
Last year.
Julai.
Yeah.
Okay, mwezi wa 7 last year.
Yeah.
Okay, nini ilitokea?
Huyo msichana alikuja na mtoto wake na tulikuwa tukikaa naye pamoja. Lakini sasa huyu msichana ni kama hakukuwa akitaka mama yangu.
Hakuwa anampenda mama yako.
Yeah. So alikuwa tu akipeleka mtoto kwa jirani ya kwa bibi ya ndugu yangu. So mimi nikirudi jioni napata mama yangu ananiambia tu huyo mtoto hajakula huku, anakula tu huko kwa bwana yangu, kwa ndugu yangu huko.
Kwa ndugu yako, mtoto anakula kwa ndugu yako eh?
So nashindwa mimi ikiwa mimi naacha pesa kwa nyumba naye anapeleka tu mtoto huko. Mimi nikirudi jioni napata kama mtoto amelala. Nikiulizwa mtoto amekula saa ngapi, ninaambiwa ati sijui alishakula. So baadaye ndio sasa najua ati oh, mtoto alikuwa akikula huko. So nikimuuliza ananiambia si huko pia ni nyumbani. So, hapo ndio ilinikasirisha kabisa, alafu nikampiga, nikamchapa tu kidogo.
Ukamchapa na akatoroka.
So vile nilimchapa, tuliongea na nilimchapa jioni, ikifika kitu kama saa tatu hivi tukaongea naye tukamaliza. Kumbe huyu alikuwa tu na maneno yako ya kutoka. So kesho akaniambia niende nimchukulie simu kwa moto kwa center.
Okay.
Kumbe alikuwa na hii simu kwa mfuko yake
Ah, alikuwa anataka utoke ndio atoke sasa.
yaende.
Okay.
So vile nilitoka tu hivi akachukua watu wa pikipiki wakakuja hapo nyumbani na akaenda.
Okay, na umeweza kujua walikuwa napitana wapi na mama yako?
Oh, shida ni kuwa
Kwa ufupi tafadhali.
huyu msichana hakukuwa anataka kupika kwa na hizi kuna kuni.
Oh, hakuwa anataka kupika na kuni.
Yeah, so aliona tu kama mama yangu ndiye anaweza mpikia mtoto ni aibu kwake.
Kwa hivyo hakuwa anapenda kupika na kuni. Ni msichana ambaye amelelewa town labda eh?
Alikuwa Kishi Town.
Alikuwa Kisii town, okay. Haya basi. Na sasa hivi tunapozungumza, umekuwa ukizungumza naye?
Tuliongea hata na yeye juzi juzi.
Anasemaje?
Yeye ananiambia tu ati atakuja na ameniambia hivyo for 1 year sasa. Atakuja, atakuja na akuja hata.
Na hajawahi kuja.
Na una miaka mingapi wewe James?
Mimi niko na 32 years.
Na mke wako huyo?
Ako na 22.
22.
Yeah.
Na mmeona muda gani?
Sasa tumemaliza 4 3 years.
3 years. Kwa hivyo ulimuoa akiwa na miaka 17 tuseme. Ama 18 hapo.
Yeah. 17.
Okay, na mko na umesema huyu mtoto ambaye mko naye ni mtoto ambaye alikuja naye.
Ni mtoto alikuja naye.
Kwa hivyo mjaweza kupata mtoto nyinyi wawili.
Bado.
Okay, lakini unataka kurudiana na yeye.
Huyo ndio naona kama maisha yangu inaweza rhyme naye.
Ndio maisha yako inaweza rhyme na yeye. Okay, shikilia hapo kidogo. Na mpigia simu ili muweze kuzungumza na tuone kama mnaweza rudiana eh?
Mtanisaidia sana sana sana.
Kwa hivyo usikate simu tafadhali eh?
Asante.
Asante sana. Hello. Pauline.
Eh?
Habari ya Pauline?
Poa.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Mbona nakupigia simu ushiki jameni Pauline hawa?
Nilikuwa na simu mbali.
Oh, simu ilikuwa mbali eh?
Eh.
Na mbona sikusikii vizuri ama simu yako ina shida?
Simu ndio iko na shida.
Oh, simu iko na shida.
Eh.
Sasa Pauline,
Yeah.
kuna jamaa ambaye mlikosana na yeye, amenitumia ujumbe akaniambia nikupigie simu ili aweze kukuomba msamaha.
Eh. Eh.
Sijui kama unajua mtu ambaye mlikosana na yeye hivi majuzi ama mwaka mmoja uliopita.
Eh.
Eh?
Eh.
Ni nani huyo?
James.
Bwana James eh?
Yeah.
Na, nini lilitokea Pauline?
Hmm?
Nini lilitokea?
Kuna shida zingine yenye ilitokea.
Kuna shida ambazo zilitokea.
Yeah.
Kama gani? Shida kama gani?
Unajua mimi
Ati?
alileta nini? Alileta vitu vingine hapo ikanikasirika, nikakasirika pia.
Alileta vitu zingine, unamaanisha nini? Vifaa ama nini? Alileta tu shida. Kwa mfano alikuwa anafanya mambo kama gani? Mambo kama gani?
Sio mambo vibaya. Yaani mimi nilikuwa na mtoto.
Hebu ongea kwa sauti jameni, Pauline. Unajua tukusikii vizuri. Ongea tu kwa sauti, jaribu tu ongea kwa sauti. Ulikuwa na mtoto alafu nini katokea?
Sasa shida ya mtoto, umejua mtoto mtoto wake.
Mtoto si wake, Kwa hivyo shida ilikuwa inatokea wapi?
Kwa mimi nafikiria ni mtoto.
Oh, ni kama tuseme ni kama kwa anapenda huyu mtoto wako. Hakuwa anampenda.
Yeah.
Lakini si anasema ati wewe ndio ulikuwa, yani ulikuwa na shida na mama yake, mama mkwe. Mara utaki mtoto akule kwa mama mkwe, unampeleka kwa ndugu ya, kwa shemeji wako, kwa nani, mke wa ndugu yake.
Mzee wa ndugu yake. Sio haya hivyo. Kuna hata siku yenye mtoto alienda huko kwa ndugu yake. Akakula huko. Akaanza kunigombania.
Akaanza kuombanisha,
Yeah. Na umejua huyo shemeji yake pia ako na watoto wadogo. Sasa walizoea wakichezea, saa zingine wanachezea, wanapita, wanaenda huko.
Oh, kwa sababu okay, shemeji yako pia na watoto wadogo, kwa hivyo wakati mwingine pia huyu mtoto wako anaenda kucheza nao. Lakini yeye hakuwa anafurahia hicho hata kidogo. Okay, na ndio maana ukaamua ukaondoka kwa hii ndoa.
Sasa badala ya kukaa na kelele, niamue
Ukaamua uende.
Na umejua ni mtu yenye hata ukimweleza kitu akikasirika, yeye anaenda kukaa na mama yake.
Oh, ni mtu ambaye ukimweleza kitu akikasirika anaenda kukaa na mama yake. Okay. Haya basi. Bwana James,
Yes, Bwana Gidi.
umesikia yote ambayo mke wako amesema?
Nimesikia yote amesema.
Haya, ungependa kusema nini?
Mimi naye ningependa tu kumwomba msamaha yote.
Muombe msamaha, yuko kwa line ndugu yangu.
Oh, Bi Pauline,
Yeah.
habari yako? Mimi naye ningekuomba tu urudi tu nyumbani tukae vile tulikuwa tukikaa. Wachane na maneno mingi. Na yale nimeyafanya, nimesema mbele ya watu, sitarudia tena. Afadhali nisaidie.
Sawa.
Sawa, umemaliza vipi sasa? Unajua kuna vile huwa nakuongelesha alafu naniambia utarudi utarudi, alafu mpaka wa leo bado hata hujaniambia msimamo wako wewe.
Nilikwambia niko mbali, by the way lazima nijipange.
Lazima ujipange, hata hapo sijakataa, lakini usiniambie tu unaweza ukarudi mwezi huu ama this date, alafu nikutumia hata pesa ndio urudi.
Nilikwambia na kama mwezi wa 8.
Hapana, uliniambia unarudi December. Sasa December 9 ndio sikukuwa na hakika.
Wamekataa kunipea off. Sasa itanibidi hadi dek.
Lakini kuna siku yenye nilikuuliza hivyo hivyo ukaniambia utarudi December, lakini utarudia tu mtoto yako alafu unaenda zako. Au kuniambia unarudi for good.
Acha nimekwambia na kama December.
Okay.
December kwanza
Haya, iko hivi nani, Pauline.
Pauline.
ya.
Umeamua kurudiana na huyu jamaa? Umeamua kurudiana na yeye?
Kama si amesema hata hairudia tena.
Okay. Kwa hivyo mtarudiana lini? Mtarudiana lini?
But hii niko na hii.
Uko Nairobi?
Na niko na job yenye nafanya hadi off watanipea tu tek.
Nitakaa nyumbani.
Na yeye anaweza kukutembelea ili hata muweze kuzungumza zaidi. Anaweza kukutembelea. Okay, kwa hivyo ni kama msharudiana tuseme hivyo.
Mr. Gidi.
Yes, bwana James.
Siwezi nikasema tumerudiana kwa sababu kuna certain date nimekuja hapo this last month.
Okay, hayo ndio mambo ambayo tunarekebisha bwana James, eh? Hayo ndio mambo tunazungumzia kwa sasa. Kwa vile mke wako tayari ameshasema kwamba hana shida na wewe, amekusamehe. Ningeomba sasa uchukue hatua ili mwanze hiyo process ya kurudiana kirasmi sasa. Kwa hivyo baada ya hapa unaweza mpigia simu kwa sababu amesema unaweza mtembelea hata Nairobi.
Ndio nakwambia this month nimeenda hapo Nairobi na nikamwambia niko hapo karibu na Nairobi na niko hapo Nairobi na akakataa hata kuniambia penya yako, nikarudi tu huko nyumbani.
Oh, ulikuja alafu ukambounce, eh?
Eh.
Sasa Pauline anasema alikuja alafu ukambounce.
Hakuniambia pale alikuwa.
Hakukuwa
Aliniambia tu anakuja na hii na ukija na hii ni
ni kubwa. Okay, kwa hivyo sasa baada hapa mtapigiana simu mjuane mtakutana wapi, mjue mtakutana wapi.
Sawa, asante mkubwa.
Bwana James, ngoja kidogo naongea na Pauline. Pauline.
Yeah.
Kwa hivyo baada hapa akupigie simu ili muweze kusikizana siku ile, labda atakuja ili muongee zaidi.
Mimi nilimwambia niko estate ya Kangemi.
Okay, ndo nakuuliza. Kwa hivyo baada hapa akupigie simu ili aje Nairobi muweze kukaa chini mzungumze zaidi, eh?
Sawa.
Hiyo ni sawa. Haya, basi hamna shida. Nyie msharudiana, mtasikizana, mtakaa chini sasa mwanze kutengeneza ile wanaita kwa kimombo roadmap. Eh? Roadmap towards achieving your goal. Eh? Kwa hivyo kuanzia leo mtajua Julai nakuja Nairobi.
Yes.
Eh? Ikifika Agosti wewe unafanya hivi. Ikifika Novemba labda unanitumia M-Pesa. Ikifika Disemba sasa unakuja rasmi na mnaishi pamoja. That's a clear roadmap. Eh? Kwa hivyo mimi nawawacha kwamba kutoka leo mnaongea kwa simu mtengeneze hiyo roadmap. Ama vipi bwana James na Bi Pauline? Ni sawa hivyo?
Mkubwa.
Ni sawa eh?
Hapo ni sawa.
Okay, bwana James, maneno matamu ya mwisho umwambie mke wako kabla tufunge patanisho.
Bi Pauline.
Yeah.
Mi naye nakupenda na hata umejua vizuri mtoto yako alikuwa tu akiniita boy, boy hakukuwa aniita baba. So vile tulipendana na mtoto. Hata saizi vile nimekaa saizi. Ile yako ya ndani hata ndio nimevaa saizi. Nimekupenda sana. Asante.
Okay, Bi Pauline.
Yeah.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwana James.
Mimi naweza mwambia mimi nakaa madeka.
Wewe unakaa mdeke. Haya basi, muongee zaidi hata kama ni deka. Haya, bwana dada anasema mimi nakaa mdeke. Amenikumbusha umenidunga bola. Ile mambo yako bwana Mle. Anyway, nawatakia kila laheri katika mambo yao pale. Waongee zaidi, watengeneze hiyo roadmap kama vile nimewaeleza na mambo mengine pale. Asante.
Hakuna Mungu
Kazi ngumu.